Anaitwa nani?
Aitwa James Mureithi Ndirangu au mwite Chiriri au Chuma cha Reli.
Chuma cha Reli.
Huyo alikuwa mzee ngangari, aliwahi kuchomoa nyumba mara mbili yeye, ile ya Gure na yule chifu wa kwanza, lakini urongo hakuondoka. Maanake mwisho ilibidi aende akatetee haki kwa DC wakati huo, na akaambiwa huyo ana haki ya kukaa, na alifaulu ile kesi.
Karibuni Data Datani Show. Pata data kamili.
Again, today karibuni tena katika episode yetu ya pili ya Data Datani. And today tuko na topic nyeti sana ambayo inatuhusu sisi sote, zaidi kama wana Mararani. Na I think katika wale watu wahusika ambao wataweza kutupatia undani kuhusiana na hii historia yote today itakuwa si mwingine isipokuwa mmojawapo wa waanzilishi wa Mararani, the pioneers of Mararani, Mr. Wilson Diwa. Na I'm very happy today kwamba tutaweza kupata nafasi ya kusikia mambo mingi kuhusiana na Mararani kwa wale ambao ni wapya wa Mararani na zaidi wale ambao ni waanzilishi kama yeye wataweza kuconfirm na ili tuweze kupata information kamili kuhusiana na kijiji chetu cha Mararani. Kwa hivyo bila kupoteza muda, wacha tuende direct kwa mgeni wetu wa leo, Bwana Nilson Diwa, one of the mzee wa mtaa na founders wa Mararani. Karibu Bwana Diwa. Pengine watu wanasikia tu Diwa, Diwa wa Mararani, hebu leo tu hebu jitambulishe, Diwa ni nani? Pengine watu watapenda kujua Diwa, Diwa, tutasikia Diwa. So who is Diwa?
Ama kwa kusema ukweli, mimi ni mmoja wa hao founders. Ijapo ninavyojua mimi kwamba kuna wenzangu walitangulia. Kuna baadhi ya wazee kama mzee Jeremia, mzee Karisa Mtingi, mzee Wili, na kuna mzee mwingine alikuwa anaitwa James Mredhi Ndirangu. Huyo ndio alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuanza kukaa hii sehemu ya Mararani. Mararani kwa ufupi ni kama ilianza mchezo mchezo na lengo na shabaha. Yule mzee mwanzo alikuja Shela kama mfanyaji kazi. Kuna baadhi ya wazungu pale walikuwa ni wakoloni, walimleta kutoka bara akawa mfanyaji kazi hapo, lakini wakati miaka yake ilipoisha kurudi ikawa ni shida, ndio akabidi sasa ajitafutie mahali kwa kukaa huku juu, kwa sababu wakati huo accommodation ndani ya Shela ilikuwa ni shida. Hata wale wafanyakazi wengi wa Shela walikuwa ni wafanyikazi pale, wale ambao kwa mahoteli, kwa magesti, lakini mwisho kulala ni Lamu. Sasa yule mzee kwa sababu alikuwa na ule ujuaji kidogo, ametembea na ameona, akaanza hii biashara ya ambayo Mijikenda wewe inavutia sana, ile ya kukamata moja mbili tatu. Ndio akaja akaanza kujenga kijumba Mararani, akaanza hiyo biashara yake. Kwa sasa baadhi ya Mijikenda wakishamaliza kazi zao wanarudi mpaka huku kwa mzee, wanapiga mbili tatu, alafu wanaenda nyumbani.
Kabla hatujasonga mbele, huo mwaka huyo mzee alikuja kuanzisha, ilikuwa kama hatuna exact mwaka, ilikuwa ni kama
Miaka kama 89 90 hapo.
89 90.
Wakati huo Mararani ilikuwa hakuna hii miti mnayoiona miarobaini, ilikuwa hakuna hata mmoja, ilikuwa ni zirara fupi. Ambapo alikuwa ukisimama Shela ukiangalia hivi unaona paka wote. Hii miti hata ilikuja kimaajabu, Mungu ni wa maajabu. Baada ya watu kuja ndio hii miti ikakuja.
So hebu ningependa nisisahau hilo jina la huyo mzee, alikuwa anaitwa nani?
Aitwa James Mureithi Ndirangu au mwite Chiriri au Chuma cha Reli.
Chuma cha Reli.
Huyo alikuwa mzee ngangari, aliwahi kuchomoa nyumba mara mbili yeye, ile ya Gure na yule chifu wa kwanza, lakini urongo hakuondoka. Maanake mwisho ilibidi aende akatetee haki kwa DC wakati huo, na akaambiwa huyo ana haki ya kukaa, na alifaulu ile kesi.
Na hapo unakumbuka pale kibanda chake cha kwanza ni sehemu gani?
Hiyo ni sehemu just karibu na Bright Girls Secondary School, hapo nyuma yake. Ukipita Bright Girls Secondary School kijitoni juu yake hapo, hiyo ndio ilikuwa maskani yake.
Then watu wakafuatilia kumfuata yeye mzee.
Sasa kuna baadaye kuna mama wengine nao wakamfuatilia kuiga ile biashara yake.
Kama kina Mama Kana, kina Mama Julia, kina Mama Regina, kina Mama Wangoi, kina Wairimu walikuja wakafuatilia. Kwa ufupi, nikisema kwa ufupi ni kwamba Wakikuyu ndio waliotangulia kuja kukaa huku, na hiyo biashara nao ni kama wao ndio waliotuanzishia hii biashara ambayo sasa hii Wamijikenda wameimiliki.
Kwa maneno mengine ni kusema kwamba Mzee Chiriri alikuwa ni Mkikuyu, si ndio?
Alikuwa Mkikuyu kutoka bara direct, alikuja kufanya kazi kwa wazungu, mwisho akaretire. Kurudi kule ikawa ni balaa kwao, akakita ndani ya Shela.
Na watu sasa kina mama nani wanao kina nani nani wakamfuatilia
Wakamfuatilia kina Mama Julia, kina Wairimu.
hapo hapo maeneo ya karibu na Kijitoni hapo.
Sehemu hiyo karibu na Kijitoni huko ndio ilikuwa Marara ya kwanza huko.
Okay. Then nini kilifuatia baada ya hapo?
Baada ya hapo sasa kulikuja wakati kuna bwana aitwa Joe mwenye Palace Hotel. Alikuja akauziwa hiyo sehemu huko. Kuanzia hapa kwa ground hapa kwenda mpaka kupakana na Shela ile uwanja wa nini wa mpira, akauziwa Joe. Na huyo Joe kama ilivyo nilipopata vile story na ile picha ninavyoiona ni kwamba aliuziwa na community. Sasa ikabidi Joe adai ile sehemu, hataki kuona mtu pale, ndio the retired senior chief Muhammad Sultani akawaomba kina Julia, kina Chiriri, kina nani wote watoke warudi upande huo, ndio tukarudi huko.
Tukisema Joe aliuziwa na community, unamaanisha community hao nani?
Lakini nikisema kwamba Joe ameuziwa ni community, kuna baadhi ya wazee waliitwa, nafikiri wasiopungua 10, Washela wenyewe, wazaliwa Washela, wazee wenyewe.
Wa wapi wa si hawa kina Chiriri kina nani nani hawakuhusishwa.
Hata huyo hata mmoja hakuhusishwa. Ni Washela wenyewe original wazaliwa by blood ndio walihusishwa wazee 10. Wakamwambia bwana, kuna hela hapa, ni vipi? Alipoambiwa hakukataa, ikabidi sasa ule Joe aje afanye agreement na huyo bwana. Kuna kiongozi wao ndio aliopanga mipangilio, sina haja ya kumtaja, lakini kwa ufupi kweli yupo aliorganize hiyo mipango, ndio aliowakusanyia wazee 10.
Yupo na mpaka sasa hivi mzee yupo.
Mzee mpaka sasa ana exist.
Okay. Tutabidi tumtafute huyo mzee baadaye, ndio kwa sababu lazima tupate ile story kamili.
Ni kweli, ni kweli.
Then baada ya Joe kufanya hiyo agreement
Joe akamiliki hiyo sehemu kwa ni yake. Sasa Joe akawa baada ya muda anapitia, ikaja ikafikia wakati kuna watu wengine wamejiingiza tena kwa hiyo sehemu, wakaja wakachoma vibanda vyao ili watoke, lakini nao binadamu akishika mahali ameshika. Ikawa kutoka ni tabu.
So kwenye hiyo ardhi ya Joe ambao waliuziwa na hao community ikabaki kwamba Joe ako nayo na wengine bado wapo.
Aya, wengine wakajileta tena hapo wakajiingiza hapo ndani.
Na so inamaanisha kwamba John alikuwa ameuziwa sehemu kubwa.
Kwa kusema ukweli, Joe alikuwa ameuziwa sehemu kubwa sana.
Kwa mfano kutoka Kijitoni kule mpaka wapi?
Kutoka hii shamba ya Abdalla Fadhili ambayo mpaka na Makwezi uje mpaka ground hii ground, urudi tena nyuma kule mpaka kwa Makwezi kwenyewe upande mpaka upakane na kwa Mare Mjumbe, uje mpaka upakane na Bright Secondary huku, uje mpaka kwa Steven Mlanda pale upaswe na katikati, uje mpaka kwa hii barabara ambayo inateremkia kwa wakati huo ni TSS ambao uko Yusuf Mbarahaji hapo, naona hapo. Basi hiyo sehemu yote ilikuwa ni yake Joe.
Na yaani na makaratasi kabisa.
Sasa
Yani lakini si of course hakuna title, si ndio?
hakuna title. Shida ni kwamba hakuna title.
Then shida sasa ikaanzia wapi? Kwa hivyo watu wanakataa kutoka na ardhi ni ya Joe. Joe akafanya nini? Ama nini kilifuatia?
There was the time nafikiri kuna baadhi ya vijana wa Shela waliungana wasiopungua pengine 40 50, ikabidi wajipeleke kwa Joe kwenda thibitisha, je, wadai ile sehemu ni yako, ni yako kivipi? Kama ni yako utakatosha title deed au karatasi. Lakini kwa uzuri ni kwamba alikuwa hana title, ilikuwa ni ile karatasi ya kawaida tu, formal agreement za kawaida za ardhi ndo alikuwa nayo. Sasa alipoiona hiyo karatasi wakajua huyu bwana hana nguvu, ndo vijana wakajiregesha tena kwa ground sasa.
Sasa hii Marara huku juu sasa hapo, kwa sababu umeniambia ni ile mpaka kwa Steven Mlanda kuja hivi, sasa huku sasa.
Huku nako Ikawa kwa ufupi ni kama tumezungukwa. Ukiteremka huku tulikuwa tumepakana na TSS. Huko nako tukienda mwisho unaona ile shule ambayo iko pale. Pale nao kuna mpaka ulikuwa unapasua unaenda hivi mpaka ukifika kule mbele kule pengine kuna upande wa mzee Wili kule. Alafu unarudi kwa hii nyumba ya mama Tatiana hii, uteremkie chini urudi mpaka kwa Rama uje mpaka kwa Steven Mlanda. Kwa hivyo hii eneo hii ndio sehemu ulikuwa tumepangiwa sisi tunaweza tukaishi huko. Lakini the rest upande ulikuwa ni Abdalla Fadhili, huko nako kuanzia hiyo mara chini yote alikuwa ni Abdalla Fadhili. Ukirudi huku kuna Abdalla Shekue na Abdalla Fadhili. Ukirudi huku nako pia napo kwa Mari Mjumbe mbele yake kwa kuna Abdalla Fadhili pia na.
Na huwa Joe. Kuna Joe. Na mbele ya Abdul Fadhili ni Joe sasa.
Sasa ulikuwa tumezungukwa sisi tumewekwa hapa.
Yes. Sasa watu walisonge, nini ilifanya watu wasogee sasa? Yaani Joe pale kuna wale ambao wamekita wataki kutoka, na of course watu wakawa wanaongezeka, si ndio?
Nafikiri baada ya hapo kuna wakati ilikuja kuna huyu bwana ambaye alikuwa sema sitamtaja lakini itabidi nimtaje kwa saa hii, ni Abdalla Fadhili.
Mtaje.
Abdalla Fadhili alibidi kuna wakati, this is between 2013 2014, not exactly, lakini kwa around hapo hapo ndo alipokuja akapiga kengele kwamba sasa kila mtu naende akashike sehemu hiyo. Sasa watu walikuja kwa wingi sana, kwa siku ulikuwa unaweza kuja watu karibu 100 na hakutaka kujua ni kwa nani ni kwa nani, lakini uzuri ni kwamba tulikuwa tumeform yani a certain community organization, tulikuwa tunajaribu kuorganize yani kucontrol ile hali ya hii sehemu, na mimi nilikuwa nimechaguliwa kama chairman. Sasa tuna control hii sehemu kwamba mtu hata kama atajileta, lakini ajijulishe kwetu sisi mwanzo, ili tumwandike jina, kuwe na mikakati tujue kwamba huyu ni mkazi wa Lamu, amekuja ameshika, jina lake ni nani na anatoka wapi.
Kuwe na mikakati.
Hiyo ndio ilisaidia kucontrol hiyo sehemu, na watu wakashikashika karibu kila mahali sasa, wengine wakajiingiza huko tena.
Kwa hivyo kama sijakosea, it means kwamba hono uchame ndo ukakuendeleza wewe kuja kuwa mzee wa mtaa kupitia kwa hiyo chaguo ama uzee.
Kwa kusema kweli, kitu ambacho kilikuwa kimeletea yule uongozi au control kubwa wakati huo kabla hii nini ni katiba mpya, kulikuwa hakuna cha mambo ya mtaa wala nyumba kumi. Wakati huo alikuwa ni chairman, na chairman alikuwa anasemekana ni chairman wa community policing, nikuja chaguliwa kama chairman wa community policing. Kwa hivyo alikuwa na right of control mambo ya jamii kwa kila upande, na wakati huo tulikuwa tuna uhuru mzuri wa kwamba anybody au mtu yeyote akileta shida alikuwa si lazima tumpige simu polisi. Tulikuwa tuna uhuru wa kumshika, tumtie kamba, tumpeleke ndani, baadaye tupeleke ushahidi baadaye. It was very nice.
Na kupitia hiyo hono uchame ukabidi uendeleze uongozi kwa jumla,
Ndio ikabidi nikaendeleza nikaendeleza mpaka ilipokuja hii mambo ya nyumba kumi ikawa imeingiliana automatic. Ikabidi na mimi sasa nichague watu wangu nyumba kumi wenzangu. Nafikiri
ambao wakati huo kwa mara ya kwanza ulichagua timu yako ilikuwa ni kabineti yako ilikuwa ni kina
alikuwa kuna watu kama 10.
Aha.
Kama upande wa chini kule kulikuwa kuna mzee mwingine aitwa Watie, anaitwa Benedictus Yako Watie, alafu kuna Hesbon Ngala, alafu kuna Joseph na nini Rimba ambao ni Kanyiri, alafu huku kuna Ali Baba ambao ni Muhammad Ali, kuna Steven Mlanda, kuna Zawadi Mae Ngoa, kuna Zawadi Pole Kijongo, kuna William Karisa Mgala, kuna Eric Baya. Kwa hivyo tulikuwa na timu kama mtu 10. Nashukuru tulikuwa vizuri sana. Tulikuwa tunahakikisha mgeni yote akiingia dakika 2 yani anahakikisha amefuatwa, ameandikwa jina, anaulizwa ametoka wapi. Kwa hivyo for that moment security ilikuwa mzuri sana. Tulikuwa tunahakikisha tunajuana kila wakati, kila mtu atakayekuja.
Na hiyo cabinet yani kwa mara ya kwanza ilipochaguliwa ilikuwa ni kama mwaka gani yani hapo?
Ilikuwa kama
Tuseme yani kuanzisha serikali kamili ilikuwa
ni hii immediately after hii mambo ya nyumba kumi kuingia.
which approximately ilikuwa kama
Ni kama 20 20 something hapo, 20 20 something.
2000 and something yani.
2000 and something I mean, hapo basi mambo yalikuwa tight security. Nakumbuka mimi nilipelekwa kwa mafunzo, silikuwa si siku nyingi, lakini Mambo ya nyumba kumi, hapo ndio nilienda kwa training kufundishwa sheria.
Mm.
Ni mambo gani unastahili kufanya, ni vitu gani vya ku control community au kuwaongoza community. Hiyo nayo ilinisaidia na mambo mengi, nilipata kujua sheria.
Mm.
Kwa mfano hizi sheria, mambo ya gender based violence, where do you start kama imetokea kwa mfano.
Mm. Mm.
Wachana na hii mambo ya vita vya bibi na bwana, hivi ni vitu simple.
Mm.
Lakini kuna kesi nyingi ambazo walikuwa hatuwezi kuzihandle sisi. Kesi imetokea lazima upeleke mbele. Kama gender based violence ni kesi zingine ambazo very sensitive na uruhusu kuhandle kwa nini kwa kijiji. Ni kesi za serikali na mashirika hizo.
Mm. Mm. Sasa baada ya hapo sasa watu wakawa wanakuja na wewe ukiwa kama kiongozi wa kijiji, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo wewe yaani katika watu ambao wanajua mipaka na
Ama kwa kusema ukweli, karibu karibu kila sehemu mimi ndo nilopitia nikapima na nikapitisha kwamba hapa ni fulani, hapa ni fulani. Hata hii sehemu nyingine ya mzee Wili hiyo basi alikuwa na sehemu kubwa sana yeye, lakini akaamua kwamba ataipatia watu. Ndiende nikaipima kuanzia mwanzo. Nafikiri aligawanya sehemu karibu 60 hivi 50. Nikazipima.
kumaanisha kwamba Mzee Wili alikuwa ni mojawapo ambaye
Alikuwa ni mmoja wako na sehemu yake na yeye, mbali na Joo, mbali na Dala, mbali na huyo mzee Wili. Yeye naye alikuwa na sehemu yake.
hapa hapa within
Hapo hapo utini huko mara ya chini.
Marara chini.
Ndo sasa watu wakaanza kujazana huko, wanachukua kwake, wananunua kwa fupi. Pesa kitu kidogo, 500.
Yeah.
It was just 500.
Wakati wenu 500 jamaa, punch yani unapata
500 tu unapata mahali kwa 20 by 20 meters. Sasa watu wakaanza kujazana. Maanake shida moja kubwa ilikuwa ndani ya Shela. Yaani kupata hizi nyumba za kukodisha ni ngumu, hilo ni la kwanza. La pili, kwa sasa bei nao wa Shela nao wamekuwa wajuaji, wanapandisha mabei kila siku. Wakisikia kule mshahara umeongezwa peponi, wana huku nako wanaongeza. Sasa ikabidi watu katika ile kuja na kupata moja mbili tatu, wengine wakaanza kujengea vibanda sasa.
Alternative.
Kujisaidia na maisha.
Mararani ilianza kuvuma yani ile sasa now it's like kwa sababu mimi kama mimi nime grow up Shela, na kama unavyojua wakati huo ulikuwa huku ni Viguneni, unaona. Mimi personally kutoka nianze kuishi Mararani sasa ni miaka 6 7. So sikuipata ile watu Mararani ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. So wewe kama mzee kijiji uliona yani mwaka gani ama lini uliona kwamba sasa Mararani hii si Kizigunani tena, hii sasa ni
Wajua, tukisema kuhusu vile ilianza kuvuma mwanzo, twende kimaendeleo. Nafikiri hii miaka 2020 sasa kuna mambo yalianza kubadilika. Wakati ulikuwa ni uongozi wa Bwana Azahari huu, nafikiri kitu cha kwanza yeye, kuna baadhi ya miradi ambao alisukuma huku. Target ni kwamba kuna vitu ambavyo wajua serikali iki-apply mahali, wale watu wa pale, ile sehemu ya pale inapata nguvu ya kwamba sio rahisi kuondolewa. Nafikiri kitu cha kwanza alileta maji yeye, haya ya water supply. Yakaja akaeneza store kama tatu hapa. Kulikuwa na store moja hapa, nyingine pale, nyingine nafikiri ilikuwa imeplaniwa kuwekwa kule chini. Kwa maji kwa mfano ishaingia, wakajua watu wa Mararani wakajua hiyo ndio chanzo cha maendeleo ya Mararani. Cha pili akaleta moto. Moto nao ulipokuja ukaanza kuwekwa ule kwamba haijalishi, si lazima nyumba kubwa, hata kama ni kibanda wewe, mradi uwe na kibao nini, moto ukaingia. Kitu cha tatu ni ile skuli. Ile skuli nayo ilipoanza kujengwa wakajua basi tushaanza kupata makao sisi, maanake watoto wetu si watasomea hapa hapa, tutakuwa tumepata ile nguvu ya sisi na sisi kuishi.
Vizuri sana.
Sasa watu walipoanza kuja sasa, hawa watu wa 1 2 1 2 wakaona, wakaanza kuvutiwa na hizi sehemu. Sasa mtu akiona sema hata mimi nami nitabidi. Sasa ndio hiyo watu wakaanza kuingia makabila tofauti tofauti. Hapa mwanzo ilikuwa sana sana ni hawa Mijikenda na Wakikuyu kidogo. Na kule Shela wakati huo walikuwa wanadai vipi, wakituona kule wasema watu wa Zirarani hao, watu wa Zigune hao. Sasa kwa nadharau watu wa Mararani, watu wa Zigune. Mara walipoona mambo yameanza kubadilika, ikabidi sasa akata kuja kwa nguvu kwamba waje washike, lakini Zahara akamwambia, sikizeni bwana, wakati wa kwanza mlidharau, lakini saa hii mtu hata haina haja, imekuwa mali, hata msikosaneni.
Imekuwa mali.
Ni kwetu kweli sehemu, lakini walitangulia wakasafisha wakashika. Mtu mwenye pesa zake na aende bwana, amwambie shika hizi, niachie hii sehemu. Na kwa kusema kweli, hiyo ndio lugha iliyotumika mpaka saa hii.
Kabisa.
Na mpaka kufikia saa hii vile ninavyoongea mimi, tukienda kipercentage saa hii, Mshela ndiye amemiliki sehemu kubwa kuliko watu waliotangulia.
Yeah, sasa kwa hivyo maisha yakaendelea because kuna umeme, kuna maji, kuna skuli.
Na skuli.
Kidogo tugusie historia ile skuli kwa sababu unajua historia ya skuli ilikuwa, nafikiri mpaka sasa hii kuna suhi tafahum kidogo. Pia itakuwa ni vizuri wewe utudodosee kuhusiana na hii historia ya skuli ilianzaje.
Mambo ya skuli ili kwa ufupi bwana, mimi namshukuru the retired chief. Ijapokuwa hakusoma, lakini alikuwa na akili na alikuwa ni mtu wa kusikiza maoni. Ile sehemu kulikuwa kuna watu kama watatu kwa wanne wameshika ile sehemu. Ikaja ikatokea wakati mmoja, sehemu moja ya kwanza ikashika moto. Iliposhika moto ile sehemu, ikawa kujenga sasa ni ngumu kidogo. Ikaja nyingine nayo ikaja, mambo ya hivi hivi ya kimaharani, ile nyingine ikachomwa moto. Sasa tukakaja tukaa mimi na chief tukapiga mahesabu, tukasema kulingana hali tulivyo hapa tumeshafeli sisi. Manake yote kutengeza mji si rahisi. Mji kabla skuli itakuwa si mji. Lakini nashukuru ule chifu tukakubaliana na baadhi ya wazee kwamba hii sehemu hawa haina haja wajenge tena hapa. Hii sehemu tuifanye nini? Tuifanye shule hii. Tukachukua sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu tukazichanganya. Tukaweka boundaries za community. Tukasema hii sasa hii ndio itakuwa shule. Ninyi tutahesabu kwamba hamna sehemu tena. Maanake kama mlikuwa mshughulika mapema kujenga kidogo mgeni nini. Sasa hapo ndipo tumepata advantage ya nini? Ya kujenga shule. Sasa katika kujenga shule napo kwa sasa kuna challenges. Pesa zitapatikana wapi? Wakati huu mambo ya ugatuzi ndio inaanza kuingia sasa. Na wakati wa kina Mheshimiwa Timamy, tujue utaanza vipi, utaenda vipi. Lakini Mungu ni wa maajabu. Katokea kuna mama mmoja alikuwa ni mwanabiashara pale Shela, lakini alikuwa ni mpenda kanisa sana yeye, napenda sana mambo ya watoto. Ikaja ikatokea ukatokea mfadhili wa kizungu inaitwa Davis Ministry, kwamba wao miradi yao huwa wanazunguka sehemu tofauti tofauti wakijenga ama shule, lakini hawajengei mtu binafsi, hawajengei msikiti, hawajengei kanisa, hawajengei mtu binafsi, wanajengea community. Ile deal alipoileta ikawa kama ni Mungu ametuletea. Akaja yule mzungu na bibi yake. Sasa huyu mwanamke aitwa Veronica Wambui, nafikiri waweza kuwa wampata pale Shela, alikuwa amefungua duka pale Shela Rest pale chini, alafu aguria kwa uzema. Kaleta huo mradi, tukaonesha sehemu tuliopanga shule ndio hii. Ikajengwa ile shule, ijapokuwa haikumalizika. Ni kitu hii not permanent structure, lakini temporary tu ya mabati. Kajengwa, hawakumaliza. Floor hawakumaliza, huku chini ilikuwa kidogo wasiwasi kidogo. Hasa hapo walipomaliza, kwa wao walisema mamaliza, lakini ilikuwa haijamalizika, ni fanzi pengine ilikuwa imekatika. Kabidi wazungu waje wakabidhi ile jengo, wakaja wakanikabidhi ile jengo. Sisi tumefanya hivi na hivi, lakini tuwaomba hata tukiondoka, lakini muhakikishe watoto tutasoma na hili banda mulihifadhi, muliendeleze, liwe jengo mzuri, jamii ipate kusaidika. Jamaa akaenda. Alipoenda ile jengo, tukaanza mchezo mchezo kama skuli sasa. Madam nani ni Malika. Weka jamvi hapo chini, watoto wanasoma, kwa tunaendelea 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 hivyo pole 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 pole. Haya, mwisho ukaja mama mwingine aitwa Mama Haga Jacob, ambaye alikuwa pale Shela, sasa nafikiri uko Lamu. Kaja akaomba, bwana, unajua kulingana na maisha vile tunavyoenda siku hizi, watoto kwenda kabla dini si vizuri, Uwe ni Uislamu ni Ukristo, kote kote watoto lazima wafundishwe dini, ndio kidogo itawafundisha mambo ya mazingira na hali ya maisha vile inavyotakikana. Akaomba, mimi nataka niwe nikiomba pale na watoto fate kama Sunday school vile. Akasema kwa sababu watoto ni Mararani hatuwezi kataa. Akaanza Mama Haga akawa anafundisha anafundisha wale watoto. Haya, baada ya muda wakaja wakapata pasta mwingine, akawa nao wanaabudu wanaabudu wanaabudu, kanisa kaanza kwa kubwa sasa. Yule bwana alikuwa aitwa Pastor Job, kanisa ikajaa ikajaa. Sasa akaja Veronica ile grupu yake ambayo alikuwa ni kama amewapitisha wale watu wa PEFA kule mita Pastor Badoyo na Alice. Wakaja wakajileta, wakaja akaniambia, sasa hili jengo mfadhili tulikuja naye sisi, na mimi kitu ambacho nataka sasa hii nitaka hili jengo kama itawezekana turudi kwetu sisi. Mimi nikamwambia haiwezekani, nikapinga. Kajaribu kwa kila mbinu, lakini ikashindikana, kwa sababu ilikuwa sisi tushaanza kitu, tushaingia kwa community na shule inaendelea. Akajaribu kudanganya, akasema ho, nitasaidia shule. Nikamwambia hizo story hizo si zangu mimi peke yangu, hizo story za jamii, kama utakuwa na wakati uje ukae nao. Kaenda pale ikashindikana. Ukaja sasa ile kanisa, wale watu walikuwa pale ndani nao wakaja wakagawanyika na mara mbili, wale wengine wakatoka, wengine wakabaki, wale wengine wakawa wanaendelea kama vizuri sana. Walikuwa ni Bwana Chero Luvanzi, kuna Katana, alafu na mwingine aitwa Pastor Fondo. Walikuwa wanaendesha vizuri, maanake uzuri wao ni kwamba tulikuwa tukitaka msaada wa jamii wanatusaidia, tukitaka kitu fulani tunasaidiana. Sasa walipoona wameshindikana kwangu mimi na kwa jamii, wakabidi wafuatane kanisa kwamba sasa pale itabidi nyinyi mbadilishe nini, mbadilishe umbrella yenu, instead of kwa Omega muwe PEFA, ambapo hapo haikuwezekana, ikawa ndo balaa. Wakapelekana wakapelekana wakapelekana, mpaka hali vile ilipofikia wakasema sasa sisi tayari kama waokofu si vizuri tupelekane namna hii. Wale jamaa akaambia sikizeni, maanake wale Omega walikuwa wamechangia ile jengo hata lingeanguka, walikuwa wamechangia, wamemaliza floor, wamejaribu kulimaintain huku nyuma, wametia na mambo mengine, lakini kabla hivyo tayari Timamy naye katika uongozi wake vile yoanza alikuwa ametusaidia na pesa fulani, tukaeka kiuno, ikawa liko sawa. Ikabidi sasa wale walipokubaliana wao kwa wao kabla kuhusisha jamii, sasa sisi hatujui nini, wao wenyewe ndio dakika za mwisho wakaja wakasema tumekubaliana kwamba sisi tutawaregeshea pesa zao hawa ili turudi sisi hapa kwa hii kanisa. Ikawa hivyo, wakabadilishana, wale wakatafuta sehemu nyingine wakaenda zao, mpaka sasa hivi wako huko upande mwingine wanaabudu. Haya sasa bado naendelea, ikaja wakati wa jengo sasa. Jengo limekuja limeletwa na nani nafahimu, jengo la pili la vilasi viwili. Kumejengwa kumejengwa mpaka tumemalizia, karibu na kumalizika. Haya, wamekuja kanisa wewe PEFA, anasema hata ground ni yetu.
Kuna ja hapo maanake hapo ndo kwenye utata.
Anasema ground ni yetu. Akaambiwa ground ni yetu vipi? Pa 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 pa, ikabidi sasa issue ipelekwe wapi? Ipelekwe kotini. Kotini nimeshtakiwa mimi, upande wa community nimeshtakiwa mimi na Chifu Muhammad Sultan.
Mreno.
Kwa county kule nao nimeshtakiwa county government. Wameweka wakili na sisi nasi tukaweka mawakili wawili, mmoja anadili na community, mwingine anadili na county. Tukapelekana, nafikiri kesi ilienda karibu mpaka mwaka. Ilipofika mwaka ile kesi, nafikiri kuna kizungumkuti kidogo kilienda hapo, ikafikia kwamba ile kesi ilikuwa nisikizwe. Kitaka kufika wakati kwamba ile kesi ilikuwa nisikizwe, mawakili wetu wakasema sisi hatuna wakati wa kufanya kitu kama hiyo, maana such cases ambazo hazina title mwanzo kuzipeleka kule ilikuwa nipeleke kama civil case. Nakumbuka, sijakumbuka ile namba, lakini najua namba ilikuwa ni case civil namba sijui ngapi. Kabidi sasa hawa apply mbele kwa High Court. Wakati huo koti ndani ya Lamu bado hakujafikia High Court, ni mpaka Gariseni. Ikawa Gariseni network nao ni shida, mara hivi waambiwa hivi, mara hivi waambiwa hivi.
Pa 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 kapelekana mpaka wale mawakili, kuna mmoja wao akaja akajitoa kwa kaunti, akabaki mmoja. Sasa mwingine naye kule kumsukuma sukuma sana, nikajaribu kupitia kwa muhuri, muhuri na furuna wajua, ili tuweze tujue kwamba hata kama ni kusuluhisha tutasuluhisha. Waona wakapitia tena kule kotini, wakajaribu kuendesha tena hiyo kesi, ikaenda, hawa jamaa kawa hawajipeleki watu wa kanisa. Mwisho ile kesi kama ilitupwa.
Kutupa kumaanisha kwamba nani ameshinda yani? Sasa
Sasa katika kutupwa ni kwamba yani hakuna ushahidi wa kwamba kesi inaweza kuendelea. Sasa nikajaribu kuongea na wale wakili, wakili akawa na mambo mawili. Akasema hapa ni aidha umuone Mheshimiwa Toha au Azahari au Timami. Hiyo ni mara tatu. Ili aweze kukaa na watu wajaribu kuisolve hii kitu, alafu baadaye apeleke ripoti wapi? Kwa wakili, wakili ile kwa nani. Sasa ndio ilikuja katokea baadaye ile ripoti ambayo ilikuwa nimeipeleka kwa muhuri, muhuri wakaiconnect na the ECC ambayo yuko sahi, wa watu wanaita DO. DO alikuja mpaka hapo, wakaja wakakaa, wakaongea, wakaongea, kila mtu akatoa ushahidi wake, lakini ushahidi ulipotokea mwisho ikawa sasa uwanja kila kitu kimerudi nini kwa community.
kwa hivyo jengo na kiwanja kiufupi ni cha skuli na kanisa tu ni kwamba
Nchi ya skuli. Kanisa wakakubaliana kwamba kama ni kuswali, kama ni kuomba, mtakuwa mkija mkiomba kama kawaida, lakini na sisi ikifikia mahali kwamba tutaka hili jengo tulitumie, basi tutalitumia.
sasa ikiwa skuli inataka kuexpand mfano.
Sasa kama shule itaka kuexpand, wacha kuexpand, hata kuitumia ile jengo, shule wana haki ya kutumia ile jengo, maanake wale watu hawana right. Sasa kuna kitu kimoja ambacho wale walikuwa ni yani hawajamaliza. Baada ya yule ECC kumaliza pale, vile ninavyojua mimi kisheria, walikuwa wakishaandika zile minutes, alafu ECC kuna barua atakayoandika kuthibitisha kwamba hii kesi imeenda hivi na hivi na hivi. Alafu ile barua ikishakumaliza kuandika na zile minutes zirudishwe kwa wale wakili advocate wetu kule. Advocate wetu na yeye atashughulika arejeshe kotini kwamba hii kitu ilisha hivi na hivi. Lakini wale hawakufanya. Shida ni kwamba hawakutaka kunihusisha mimi. Kumewekwa viongozi wengine ambao hawajui historia hiyo shule imeanza vipi, hawajui hiyo kesi ilienda vipi, hawajui kunaenda vipi. Ndio shida. Sasa imetokea ikifikia saa hii asema hutaka kutumia jengo, wale hawataki. Nikamwambia hamjafuata ile normal process. Fuateni ile sheria vile inavyotakikana. Yote mwisho ulikuwa nirudi kwa advocate. Advocate naye atakwenda atafanya mambo zake kotini, ikimalizika kule lazima atapata kopi ya nini. Akija akibwagia urongo, takuwa hakuna story hili wala lile.
Swali lingine la kizushi, saa hii kama tunavyoona sasa tunatoka katika ile Mararani ya zamani tunakuja sasa Mararani ya kisasa sasa.
Mambo ya shule, mambo ya shule. Sawa.
You know, kwa sababu saa hii kama unavyojua Mararani imekuwa si ya Mijikenda. Hii kasumba kwamba ni Mijikenda, kule kwa Mijikenda ni urongo, sababu ukiangalia Mararani population kuna Wameru, kuna Wakikuyu, kuna Waswahili wanasema kina sisi tumejaa. Sasa hii inakuwa tena sasa ni mixer. So kama sijakosea, kulitokezea, unajua mambo ya kijijini, maneno hivi hivi, najua propaganda nini, mascandal, Diwa hivi Diwa vile. Na mojawapo mimi kutoka nimehamia hapa, mojawapo ya tetesi ambazo huwa nazisikia na mimi kila siku nasema siku moja nataka nipambane naye Diwa nimuulize haya maneno nayosikia, yeye ana nini la kusema. Mojawapo ni kwamba mimi husikia watu kulaumu sana kwamba oh, Diwa, hususan mambo ya viwanja, kwamba Diwa mojawapo ya tatizo la viwanja, mipaka nini, Diwa alikuwa akiuzia watu mara mbili mbili, sijui Diwa. Una nini la kusema? Hebu clear hii air ambayo watu wengi naona mambo ya mipaka, mambo ya viwanja hukutajataja.
Ama kwa kweli
Sasa nataka leo upate chance ya ku
mtu akiongea kuhusu mambo ya kwamba mimi nauza viwanja, mwanzo atakuwa amesema makosa. Mimi sina kiwanja. Ni kama nilivyotangulia kukuambia kwamba mimi wakati watu wakishika, I have the control ya kwamba mtu alioshika nijue ni nani na aonyeshe mpaka yake. Hivyo nilikuwa ni vitu muhimu sana, hivyo ndio nilikuwa navifanya kwa sababu nilikuwa nakataa vitu kama hivi.
Na hakuna siku hapa Mararani kuna mtu amesema ameuzwa mara mbili kiwanja. Issue kama hizo pengine satellite, spotlight, mimi huwa sipendi. Hata ukija ukisema pengine mtu fulani tumeelewana, nataka tufanye hivi na hivi, mwambia ni mahali gani, twende ukanionyeshe nithibitishe ni ukweli, ni kwake au si kwake, au je, ashapauza tayari atakuuzia tena? Na hiyo kitu huwa ndio sitaki.
Verify.
Mpaka ni verify, very important. Huwa sipendi kabisa. Na mimi shida yangu kuanzia leo, vile nilivyokuambia leo hapa, si kwamba kitu kimoja sitaki kudhulumu mtu kuhusu mambo ya ardhi.
Nataka
Najua mambo ya ardhi mimi.
very sensitive.
Mimi hata uje unihonge unaniambia ati kwamba tufanye hivi tufanye hivi, hapo huwa ndio siwezi. Sipendi kwenda kinyume kabisa. Sikwendi. Sipendi kwenda kinyume. Mambo ya ardhi nayajua mimi si mazuri.
Very sensitive, very sensitive, very sensitive.
Very sensitive. Maana kuna mwenzangu atakwenda ataambiwa, shika hizi bwana tufanye hivi. Mimi hata when it comes to cases, mimi naendelea kisawasawa. Sitaki yani nipendelee huku wala huku. Ukisema utakunihonga ili kwamba kesi niigeuze, hapo hakuna siku.
Hapo hakuna, hakuna.
Sipendi, sipendi, sipendi. Kwa hivyo hizo story hizo porojo unazosikia hizo ni propaganda za watu pengine.
Ni propaganda. Na kama mtu ako na evidence kwamba ashawahi kufanya kitu hivyo aseme, sio kusema tu no with no evidence.
Sasa shida ya watu hapa wengi ni wale wa kusema. When it comes to statements, maanake kuna wengine ikifika mahali umwambia tuende zetu kwa DCI, twende tukaandikishe. Si wewe unajua sema ni kwako ni hivi na hivi. Chukua mashahidi wako na chukua mashahidi, twende tukaandikishe. Tukienda tukiandikisha kule inasemekana haya. Umeona sasa? Maana kule ndio kusema ukweli kule. Sasa mtu unamwambia hatuende kule, fika kule, hata kuandika statement hajui anze na wapi, hajui ni vipi, hajui ni vipi, ndio inakuwa ni shida.
Mmesikia wale ambao mnatoa propaganda, Bwana Diwa leo ameclear kwamba yeye hajawahi kuhusika.
Maanake mkiongea huku kienyeji mtaongea tayari, lakini when it comes to laws, ukienda kule juu wale jamaa wanajua. Wale jamaa wanajua.
Sawa, so tuongelee presidency yako ama uongozi wako zaidi yani ile misingi ya uongozi wako ilikuwa ni gani zaidi hiyo time yote ambayo umeongoza Mararani, zaidi alikuwa ukitilia maanani principles gani za uongozi? Ndio hata wale vijana ambao nao pia wanataka uongozi wapate to learn vitu gani ambavyo vinahitajika ili uweze kuwa kiongozi bora na sio bora kiongozi katika jamii zetu. Tukianzia hizi jamii zetu ndogo ndogo, forget about posti kubwa, kwa sababu uongozi unaanza mashinani.
Mimi mara mingi kitu cha kwanza nafikiri kuhusu security huwa ni muhimu sana. Hiyo security huwa ni muhimu sana. Na kitu kama ilivyokuwa nimepanga na nilikuwa nimekuwa na wale nyumba kumi wangu, nilikuwa nakwambia hawana wakati wa kulala wala wa kunini. Maanake kivyovyote nimewaambia mjini kuweza kuja mgeni wakati wowote, hujui amekuja vipi, amekuja vipi. Mimi kitu cha kwanza wale nilikuwa namwambia ukiona mgeni ameingia mpitie mwanzo mjue yuko vipi. Na saa zote muwe macho, muwe ambassadors kwamba kuna any issue imetokezea, kwa mfano ni njiani ya kwenda Lamu na Shela, mpate kuinoti na mapema na muiripoti. Na kwa hakuna kesi ambayo pengine inaweza tokea. Hata ukisema pengine unakuja unataka kuniambia kuna hivi na hivi. Mimi nishakwambia kitambo kwamba kuna ABCD. Mpaka kuna wengine walikuwa wananiambia huyu ni mwanga halali, amejua vipi? Sasa ni ile kitu, ile hamu kubwa ya usalama ilikuwa imeniingia mwilini. Sitaki yani ni kutokee jambo baya niwe sitojua mimi na wale wenzangu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni hiyo usalama. Cha pili ni maendeleo. Maendeleo yanakuja mara mingi sana. Kuna maendeleo ya mtu tayari kiubinafsi, kuna maendeleo ya jamii, lakini maendeleo ya jamii huwa ni mazuri. Maanake kila mtu anajivunia nayo, anafurahia. Kwa hivyo ni vitu ambavyo walikuwa wanajaribu kukaa na watu, saa ingine mpaka inafikia na wao vijana wetu, lakini sasa sijui tutawasukuma vipi. Naambia jaribuni tu form groups. Naona hizi groups, hizi group ndio zinaweza kuleta maendeleo mazuri sana. Maanake kwa mfano group fulani ifanye mradi pengine wa maji, mradi fulani, group fulani ifanye mradi wa environment, mradi fulani ufanye hivi, mradi fulani ufanye hivi. Sasa kama ni magrupu kama 10, baada ya mkishafanya hiyo mradi yote katika huo mji, si kutakuwa Mararani kumebadilika, kumeendelea.
Yeah, kabisa kabisa.
Ha?
Kitu kingine, kama tunavyojua kwamba Mararani na population inaongezeka na demand inakuwa kubwa.
The last time you left office, Mararani kulikuwa na public spaces ngapi? According to your record, kwa sababu wewe umesema wazi kwamba wewe ndio.
Sehemu ya public place mimi ninavyojua mimi ni moja, lakini saa zingine watu wanatumia ile ground ya shule. Ile ground ya shule ndo mara nyingi huwa inatumika sana.
Sasa kwa nini Mzee Diwa baada ya kuplani kuhusu shule, kuhusu vile vitu infrastructure muhimu za kukuza jamii, wakati mnapanga, wakati huo mnabuni, kwa nini hamkufikiria mambo ya public spaces, watoto watacheza wapi?
Wajua ni kama alivyotangulia kukuambia kwamba unaona hii kengele ya Abdalla Fadhili ndio alikuja kaharibu hii. Hii kengele ya Abdalla Fadhili, hii kengele ya kupiga Abdalla Fadhili ndio alikuja kaharibu kivipi?
Ipi? Hebu ifafanue zaidi.
Maanake kukuja alisema kufikia saa hii mtu yeyote ambaye ni Mshela hakikisha ameenda amejishikia mahali wapi?
Alisemaje hiyo kengele?
Mararani. Sasa ilikuja watu wakaja wakajaa wakajaa. Sasa watu wakashika kujishikia.
Yes.
Unaona sasa mpaka ile sehemu ya kwamba tufanye tutasoma hivi na hivi na hivi ikawa it was too late. Si nimetangulia kukwambia hata ile shule kama si kukaa na huyu the retired chief ingekuwa imekosekana hapa kwa space, pengine baadaye watu wangenunua, lakini uzuri tukaakti mapema mapema ndio tulipata hiyo shule.
Yeah.
Sasa kuna vitu vingi tulikuwa tumepanga, hata akina mama hawa kuuza hii biashara zao tulikuwa tumepanga, hii haina haja kila nyumba ati kuuzwa hii kitu. Ilikuwa ni mahali wapangie, waambie ninyi bwana fanyani hivyo, kama vile tulivyofanywa Shela. Maanake hii biashara mwanzo ilikuwa ndani ya Shela. Kule Shela tukafukuzwa, kwambia sikizeni bwana, nyinyi kaitieni kwa kichwa, mkija mje nao kichwani, pandani huko juu, wakati huko free, ndio tukasumwa huko. Kwa hivyo kuna vitu kwa fupi, yani tulichelewa baada ya ili fujo kuja, watu kujazana, kila mtu ataka mahali.
So kutoka kwa ploti 500 mpaka sasa hii ploti imefika kama ngapi?
Ploti ilianza kama 500, ikaja 2000, ikaja 3000, ikaja 5000, 5000 ikaja 20, ikaja mara 50, ikaja saa ingine laki, 200, 300, 500, mpaka saa hii mtu anaweza nunua mpaka kwa 800 shillings ananunua mahali.
Laki 800,000.
800,000 ananunua.
Yani 800,000. We are almost at a million.
Tena upate mahali mtu saa hii 1.5 mtu anachukua sehemu. Sasa hiyo ndio imefanya saa hii tumechanganyikana mpaka wazungu saa hii ndani ya Mararani vile wanavyoongea wazungu. Wazungu pia nao wamekuwa na namba.
Tuzungumzie another sensitive topic ya kuhusiana na revolution ambayo imetokezea mpaka uongozi umebadilika. What happened? Hebu nipatie hii picture kwa sababu of course mimi nilikuwa mojawapo ya kuleta mabadiliko kwa sababu ya hizo information ambazo tulikuwa tunapewa na tukaona kuna jamii wengine walikuwa wanaleta huo msukumo. What went wrong baada ya kufound, yani kuwa founder na kujaribu kuleta mabadiliko yote hao? What happened? What was the politics ambayo ilisababisha kwamba watu kutofautiana mpaka wengine kusema kunahitajika kiongozi mpya?
Unajua kuna vitu vingine kama nilivyotangulia kusema ni kwamba ni kama vile kusema kwamba mimi nilikuwa nauza viwanja, ndio mimi mkanishenga kuambia mimi nilikuwa siuzi viwanja, viwanja vilikuwa vina wenyewe.
Sikia hiyo, anarudia, ana emphasize.
Viwanja vilikuwa vinakuja wenyewe. Sasa when it comes to, yani mtu anataka kuuza inabidi aje kwangu kwa confirmation.
Wewe ni kusaidia ile transaction, kufacilitate.
Transaction iwe ni ya ukweli au ni ya urongo, sije ikafikia pale kwamba mtu anauza mara mbili.
Na hata kama umeuza, pengine unauza chako mwenyewe personally.
Lakini wenye sehemu ndio walikuwa wanauza, si mimi.
No, of course, yani wewe una haki ya kuuza kitu chako kama unataka.
Ndio hivyo.
Cha mtu ndio wewe unakaa kama kiongozi ambao una. So kwa hivyo kasumba kubwa ni kuhusiana na hiyo issue ya viwanja.
Sasa haya, tuendelee.
Kwamba yani nini ilisababisha mpaka watu kuona kwamba inabidi Mararani tubadilishe uongozi, ni kasumba gani ama ni kuna incident gani zilitokezea mpaka, ama ni siasa za watu fulani, yani tufafanulie zaidi.
Ama kwa kusema kweli, tukirudi kisheria kuhusu mambo ya jamii, hiyo sheria tayari iliyotumika ilikuwa si ya haki wala si ya sawa. Kawaida when it comes, kwa mfano mnataka kubadilisha mzee wa kijiji, mwanzo ulikuwa ni jamii ijulishe la kwanza.
Si jamii si yes, watu walitokeza pale uwanjani.
Watu waliokuja pale si watu, hata kizidi sana ni watu walitoka Manda wale. Waletwa na ule brother yake yule bwana aliwaleta pale, lakini ilikuwa si watu wa Mararani. Saa hii siku hii ndivyo nakwambia mimi, saa hii huu sub chief aweke mkutano ndani ya Mararani, aseme nataka na Marare, hayana haja aweke mkutano. Na naamini hakuna siku atakuja weka mkutano, pengine haitwi. Maanake alienda kinyume, atumia protocol gani ya kufanya hiyo mambo. Kwa hivyo kwa ufupi, yule watu wanavyosema ni kwamba hakuchaguliwa na wananchi, aliwekwa na sub chief, nasema ule ukweli.
So
Aliwekwa na sub chief, lakini sio kwamba alienda kulingana na sheria vile zinavyoenda za jamii.
Na ukiangalia uongozi wa saa hii, nini unalo la kusema ukicompare? Unajua mara nyingine lazima tunaweza kucriticize kwa nia njema ya kwamba ni kama opposition. Una criticize government kwa sababu unataka kwa keep government in check, si kwa sababu watu unamtukana, but unataka kwamba serikali ambayo iko sahihi iwajibike zaidi. So ama you're like okay, ni changes but naona iko sawa. Unajua na sometimes unaweza kuwa pengine uliona kwamba pengine mimi na deserve zaidi, lakini ukiona ule mwenzako anapo perform ukasema ah, pia yeye si mbaya. Ama unaweza kusema sasa kuna vitu gani ambavyo viko highlight, unaona do hapa hii haiendi sawa, ingekuwa ni mimi ningeona ningependelea iwe hivi ama hivi ama hii mji wetu, kwa sababu nia na lengo ni kusukuma nia si za kibinafsi. Hata ukicriticize mtu unafaa ucriticize kwa niaba ya jamii, kwamba bwana, hiki kisima kilikuwa hakitarajii kujengwa hapa kwa sababu hapa ni karibu na shimo la choo, sio kumcriticize yule ambaye
Mimi nafikiri nimetangulia kukwambia, kwa mfano vile tumeongea kuhusu shule, mimi ndio nilianza kesi na the retired chief. Walikuwa na haki ile kesi vile ikianza walikuwa nihusishe mimi, maanake ndio nilianza na mimi nilikuwa ndio kumaliza ile kesi. Wao wakataa mimi kunihusisha, hilo tayari ni makosa. Cha pili, baada ya bwana kuwekwa na zile sheria nimezisoma za nyumba kumi kule, mtu kuchaguliwa nyumba kumi kutoka si rahisi. Unajua nyumba kumi watu huchukulia rahisi rahisi, lakini nyumba kumi ni kitu kingine very sensitive, hata afadhali askari. Kuna wakati ikianza hii nyumba kumi, sehemu zingine za Kwale, wale nyumba kumi walilala, ikiamka asubuhi wote kalas wameuawa, kwa sababu inajulikana kwamba nyumba kumi ndio jicho la serikali, ndio kila kitu, ndio siri zote. Kwa hivyo mara mingi ukilengwa, huwa wanaambiwa kwamba kaa chonjo. Ndio tunafundishwa katika huo mafundisho kwambia ukichukua nyumba kumi kama umechukua kifo, wakati wowote uwezo wa kumalizwa. Sasa baada ya kuingia huyu bwana alibadilisha karibu kila kitu, na kule tumeambiwa kwamba kutoka si rahisi. Maanake hata kuna baadhi ya nyumba kumi wengine walikuwa wameenda jaribu kutoka, kaambiwa haiwezekani, si umechukua kitambulisho wewe, ushachukua kifo, alafu sasa hakutoa. Huyo alipokuja tayari akabadilisha watu wengine, mtu he's very new, hata hajui Marare iko vipi, hajui uko vipi, ambao wewe ni nyumba kumi, hajui sheria. Hiyo nyumba kumi, mtu ukiambiwa nyumba kumi afikiri ni nyumba tu 1 2 3. Nyumba kumi ni siri kubwa sana, ni vitu very sensitive. Ile ushinda hata wewe CID bwana, si mchezo, ni kitu very sensitive, ni kitu siri.
Ni kweli, kwa sababu una deal na community direct.
Unadili na community, hata hujui nani mzuri nani mbaya. Mimi si kwamba naweza kashifu uongozi wake, lakini vile watu wanalalamika, wajua mambo mengi bwana hakimu, mambo mengi, malalamishi mengi huwa yanatoka kwa wananchi, kwa ground.
Sasa tunataka hizo ule malalamishi ambayo hapa ndipo wakati. Aha. Kwa mfano malalamishi gani?
Kwa mfano tayari ni hilo jambo la kwanza la security.
Aha.
Sisi wakati wetu ulikuwa kukiingia mtu hamalizi siku moja, tahakikisha tumempitia, tumemwandika jina, tumejua uko wapi.
Unamfuatilia, umejua mpaka kwao ni mahali fulani, ni hivi na hivi na hivi.
Sasa hii haifanyiki.
Lakini sasa hii haifanyiki.
Hilo ni la kwanza kwa mfano. Lingine?
Juzi tayari nilivyokuambia mimi sasa hii kuna vitu vingine si vya kutangazwa kwenye mtandao. Unaona issue ya security, usijaribu siku moja ukaitangaza kwenye mtandao kama vile ilifanywa juzi. Naona mtu anaandika sema siku hizi kuna majambazi hapa Mararani wanakuja wana mapanga na ficha mapanga. Ile ni kitu sensitive. Ile tayari ni ninyi viongozi wenyewe tayari mwambiane nyinyi wenyewe. Lakini unaika kwa grupu. Sasa hata yule mbaya naye akiona pale sasa jua kumbe hivi. Hata kama ni wa kutoroka si atatoroka. Kuna vitu vingi itabidi hao viongozi walioko sahi walani wajue what is the right ways za kufanya. Usichukue mambo ya security tukaitia kwa grupu bwana. Wajua mzuri ni nani hapa? Mbona makosa. Kwa hivyo sahihi kama nikujibidisha ni wajibidishe sana viongozi walioko. Alafu shida moja ni kwamba hawaingii kwa ground. Wajua kila kitu ni ground bwana. Nyinyi mtajaribu kuongea huko juu juu nyinyi kama viongozi, lakini kwa ground ndio utapata mambo mengi.
Lakini sasa mimi tukiongelea kuhusu hiyo ground, mimi si unajua mimi huwaga niko ground na mara nyingine husikiaga kwa sababu mimi at least
Kama wewe huingia kwa ground.
ndo nasema nakuja kwa point yangu kwamba yani huwaga nimekaa pahali mara nyingine huwaga nasikiaga, mara nyingine si unajua mimi naelewa Kigiriama. Sasa na sometimes huwaga nakaa pahali nasikia watu wakiongea wengine, si unajua kuna sisi na nini, ngoja ngoja namalizia na swali langu ni kwamba watu wanakuwa wanaongea Diwa uongozi wake anazunguka lakini yuko Mangweni anadhenga hapa, yani hafanyi kazi, akitoka hapa adhenge pombe aende pale adhenge chai.
Kawaida.
Watu kama hao una nini la kuambia kwamba wakati wako
Mimi ni kama ilivyotangulia. Unaona mimi kupitia hizo sehemu ambazo wamesema, kwa mfano ni Mangweni, kwa mfano ni wapi, those are the places where I get the best information. Mi siwezi kuongea mambo mengi na majukumu mengine ambao hata yeye hayajui.
Yeah.
Unaona, kuna vitu vingine mimi nenda chini kwa chini ambao nafanya na serikali, lakini hata yeye hajui.
Yes, yes.
Sasa mimi kuenda kule si kwamba naenda kulenga. Hata mara nyingi naweza enda mimi nikachukua kaboko kamoja, najifanya mimi nakunywa, lakini huwa na mambo zangu mimi.
Yes. Yes, uko duty.
Na mambo zangu nafanya mimi. Huwa na mambo zangu nafanya.
Kwa hivyo jamani, mkimwona mzee mzima uko Mangweni kila time, si kwa siku ambayo ameenda kudhenga.
Usifikiri yangu kuja kutafuta mboko. We, niko kazi. Niko kazi.
Yuko mboka.
We niko kazi.
Yuko mboka, yuko mboka.
We niko kazi.
But ni kitu gani nimependa katika hizo kauli zako ni kitu kimoja ambacho umesema kwamba which is good, ambao kuna tamaa hapo kwamba na kama mambo yani unamwambia nini uongozi, unauambia uongozi wa sahihi kwamba yani kwamba kama kitu hujui njoo
Hasa kuuliza hawataki. Hawataki. Hapo basi umenipata. Hapo umenipata vizuri sana. Yaani jambo hawajui lakini kuniuliza wanaogopa kuja niuliza, ndio shida kubwa.
Sasa kwa nini unakuogopa mtumia? Mbona kwani wewe simba unakulaga watu?
Unajua kuna vitu vingine inafikia kiwango kwamba una uzoeshi.
Una uzoefu.
Uzoeshi, experience.
Experience.
Unaona experience. Na sana sana ni kama vile vitangulia kusema, msifikiri pengine nimeingia kwa Mangwe, ukafikiri mimi nimeenda Kimangwe. Huwa ni moja yale majukumu yangu.
Yes.
Najua huu ni nani, najua huu ni nani.
Yes.
Singojei ati nikae nyumbani nje letewe habari kwamba fulani na fulani na hivi. Mimi kabla hujafanya hivyo, mimi huwa nishafanya mambo. Kabisa.
Kisha mimi kwa experience yangu pia nimeona pia shida moja pia kubwa ambayo inazorotesha jamii ya Mararani, na ikiwa haitarekebishwa itatucost sisi kama jamii, transparency, uwazi wa mambo. Kwa nini? Na hata wewe pia nani former president wa Mararani ulikuwa watu wengi wanasema kwamba Diwa alikuwa vitu vingine anafanya kivyake kivyake, wanaitana kivyao kivyao chemba.
Hata sikuitana kivyetu kivyetu. Wajua ni kama nilivyokuambia kwamba kuna vitu vingine si vya kufanywa paroanja, kuna vitu vingine lazima muende kidogo chini kwa chini. Nikakuhusia nikakwambia sana sana security.
Yes.
Sana sana security.
Mbali na security kuna issue kama za vyakula vya misaada, kuna matetesi kwamba watu walikuwa wakichukua magunia wakaenda wakigawanyia na wao kwa wao, sijui nyuma ya pazia wanaita na wao kwa wao.
Mimi nakwambia,
Misaada ya jamii mnapeana kwa kadi, vitu kama hivyo.
mimi uzuri wangu ikifikia mahali kama hapo, kwa mfano ni vyakula nini, hata mimi utaniona sishughuliki, ilikuwa nawachia jamaa zangu. Mimi naweza kuja pale, lakini hata sishughulika sana, nawachia majukumu. Ni cases kwa mfano zimekuja, naambia fulani na fulani, nawaganya kama watu watatu, lina kesi fulani, kama itakuwa imewashinda mtaniambia, tajua the way forward. Lakini sio kwamba ati mimi ilikuwa ni kila kitu mpaka mimi nifanye. Hiyo kitu
Je, unajaribu kusema kwamba uongozi wa sasa hivi ndio uko hivyo kwamba yani
mimi siwezi nikakashifu, lakini
ukweli hakuna kukashifiana hapa, tunajaribu kuangalia njia gani tunasongesha jamii hapa, si kunyoshana vidole, ni kurekebishana ndio tusonge mbele kwa pamoja.
sasa mimi
So
ningekuomba kitu kimoja. Mimi ningeomba huyo sabshifu hata akisikia hii clip akiona na aione, kama ni mkweli kabisa aje kwa ground aweke mkutano mbele ya watu wa Mararani, athibitishe kwamba mimi ni huyu ndio alichaguliwa na Mararani.
Yani kwa hata nikusaidia kwa lugha nyingine ni kwamba yani unataka mlolongo uandaliwe.
Haka si mlolongo.
Yani kura tuseme, si ni kama hivyo kwamba ama vipi yani unamaanisha
Si lazima kura. Lakini ni kwamba aje athibitishe mimi bwana siku hizi ni fulani ni huyu.
nafanya kazi
Manake mimi unaniona sasa hii mtu azosema anasema amewekwa yule, lakini mambo mengi mimi ndio nayafanya. Kuna vitu vingi sana navifanya na represent mimi, kwa sababu kule haijajulikana kule mwanzo kule juu.
Kwa mfano ukisema yani na mzee wa mtaa anafaa ajulikane wapi kwa mfano kusema
Mwanzo ni ajulikana na mji mzima kwamba ni huyu. Alafu shida moja imetokea saa hii.
hiyo si
Sasa baada ya kufanya hivyo na baadhi ya watu wa kutoka Manda, kuna siku pengine alikuja akaweka mkutano wa chifu. Akasema mkutano wa watu wa Mararani kuanzia saa hii huyu ndio chifu, huyu ndio mtu fulani.
ndio mzee.
Unaona shida pale inatokea. Sasa kuna mtu anakuja hajui, kuna mtu ni mgeni hajui. Sasa kuna watu wengine bado wananijua mimi.
Sasa kweli hii hapa mzee Diwa kuna point na chifu popote utakapoisikia hii clip, I think kuna umuhimu wa kuweza kuja ku clear the air, kwa sababu nakubaliana na mzee Diwa hapa kwamba ikiwa jamii bado iko katika crossroad, haijawekwa wazi, yani kwamba officially from today ngazi zote kuanzia chini mpaka juu inajua kwamba ni mtu fulani.
Haelewi
I think pia hiyo itakuwa na umuhimu sana na itatusaidia kushusha joto la
na jamii.
jamii la kisiasa hapa, kwa sababu watu wanataka kujua dereva ni nani ndio tujue official. So I think hapo mzee ulikuwa na point sana. Sema tukimalizia malizia
Katika kuongezea hapo sasa, baadaye shida ingine ambayo ilifanyika ni kwamba ni kama Mara aligawanya mara mbili. Huyu chifu kama Mara aligawanya mara mbili. Alisema huku kuna mtu fulani ndio mkubwa, kule nako akamweka mtu fulani akasema ndio mkubwa. Sasa hii Mararani hata ikija kimaendeleo utakuta yani kila mtu anavutia kwake.
so ni kumaanisha kwamba bado ilikuwa inafaa iwe ni mtu mmoja tu kote juu na chini.
Unaona? Kisawa alikuwa ni mtu mmoja, wale nyumba kumi walikuwa ndio wanatosha. Maanake nyumba kumi walikuwa wako kila mahali. Lakini sasa hii
Lakini mimi nitagongana na wewe kwa sababu ukiangalia lifestyle ya Marara ya juu na lifestyle ya Marara ya chini ni lifestyle mbili tofauti, na matatizo ya Marara ya juu na matatizo ya Marara ya chini ni vitu viwili tofauti. Maendeleo ya Marara ya juu na Marara ya chini kuna utofauti, hata ukiangalia hata watu hata utaona. Kwa hivyo sidhani kwamba Marara chini kuna shida za fujo la Mangwe for example, kwa sababu kule hakuna. So different communities wana share different problems, wana share different. Kwa hivyo mimi sijaona vibaya sana kuwa na as long as ni kama Tanzania na Zanzibar zote ni Tanganyika.
Lakini mwisho kiongozi si ni mmoja.
Na natumai hata kama ni wawili, lakini it's like Wote wanafanya kazi kwa lengo moja.
Lakini kulingana na experience yangu vile ninavyojua mimi, italeta shida when it comes to development.
Italeta shida.
Kama sahii mara chini wanadai wataka kufungua soko. Sasa huyu ni ushindani tayari. Mara chini wanasema sasa ndio hivyo, wanashindana juu na chini.
Si ushindani wa maendeleo, si ushindani mzuri? Bora tu wasishindane kwa mabaya.
Huyu yule asema nataka kumuonesha yule kule, nataka kumuonesha yule kwamba mimi naweza fanya bora kuliko yeye.
Which is kama ni maendeleo mimi ni sawa hiyo ndio. Wewe unafikiria kwamba mimi nyinyi mtachenga kisima kimoja, mimi nitawajengea wangu kwa vitatu. Si ni bora?
Sasa ikiwa hivyo yaonesha kwamba hakuna communication.
Kivipi? Yeye yule akilaunch visima vyake wale wanakuja kusupport na huyu akilete.
Sasa hapo ndio watu hawataki. Maanake ilikuwa ikifikia mahali ikitokea shida, kama ni shida ya mji ni hiyo ni shida ya mji. Sasa hii ungie balaa, yule asema ataunda jeshi lake, huyo naye asema ataunda jeshi lake.
Anyway, sisi tutawaambia wana kijiji kwa watuambie maoni yao katika comment kwamba munaonaje hii Marara kuwekwa Marara juu na chini na viongozi wao. Ni maoni yao ni gani, ama ingekuwa moja ingekuwa bora zaidi? Tunaomba maoni, kisha baadaye tutakuja tutasema wananchi walisema nini. Kwa hivyo ungependelea ikuwe moja ndio
Mimi naona ikiwa moja ndio vizuri. Tuchukulie mfano hii kampeni iliyopita. Kampeni iliyopita ilikuwa na ule umoja wa kwamba sote ilikuwa ni moja. Kwa mfano alipokuja Muthama pale tulimuomba kisima. Kisima ikasemekana bala pengine kijengwe chini au juu na kichimbwe hapa shule ambayo kitasaidia jamii na shule. Si ulitusaidika? Kaja tena wakati wa nini kawa pale hakuna mashine pale ya maji. Kasemekana kamshika Bablo. Bablo si alisaidia. Lakini tukisema pengine chini kivyao huku nao kivyao, mtu akija sasa kama mtakuomba kitu itakuwa ni balaa. Hawezi kujigawanya mara mbili kiongozi kwa mfano. Kiongozi atakuwa kujigawanya mara mbili hawezi.
But Diwa, Mararani inakuwa population inakuwa nyingi. Sio ile Marara unaijua wewe kina Chiriri watu 60, watu sasa hii tuko katika 1000 na we are growing.
Najua, lakini kwa sasa chukulia mfano wewe juzi alipokuja Mvurya na hiyo UDA, what did they do? Katika mambo yao yote, so walisema hata nini? Football ground. Ile football ground ilikuwa ni ya mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani. So ilikuwa for the whole Lamu. Sasa kutaka vitu kama vile sisi ya kwamba when it comes
Sasa lakini haiwezekani kwa sababu huwezi kuweka tangi moja la maji ndio isupply mpaka Mpeketoni. Lazima Lamu Kisiwani kutakuwa na lake, mainland
sasa hapo inafikia mahali ya kwamba mpaka watu sasa wanagawanywa mafungu kisiasa.
Hiyo ni mbaya.
Itabidi sasa watu wanagawanywa kimafungu kisiasa. Maanake kule mara chini tutasema sisi tuko kihivi tuna mtu fulani. Wajuu nao watasema nasi sisi tuko kihivi tuna mtu fulani. Ambao ule umoja uliokuwako ninavyojua mimi ilikuwa tukisema wakati huo twende twende, ni fulani ni fulani, lakini sasa hii kule tunakoelekea urongo, maanake kumekuja watu wenye tamaa, watu hawana ule uwazi. Ikifikia mahali pa pesa, mtu anaona afadhali achukue hiyo pesa tayari atie mfukoni. Imagine pale shule kuna watu walienda kaomba pesa, kama atasikia au kuona naone, zikaenda zikaombwa zile pesa za kutengeza nini ile nini ile choo ile floor yake ilikuwa imeanguka.
Wazi na ukweli.
Zikaenda kuomba pesa kule kwa Muthama. Pesa zilipotoka kawaida, zilipokuja zilikuwa zije zikabidhiwe shule. Pesa hazikukabidhiwa shule. Pesa
Nani aliomba? Tukue wazi.
kuna watu walienda za group, watu wa juu na wa chini, yani kimararani mara mzima walikusanya na watu karibu 10 wakaenda, walikuwa kina Kalamanyungu ndio walikuwa wanaongoza hiyo kitu.
Wakiongozwa na nani?
Naona wake kwa waume wakaenda wakapewa ile, wakaomba ile pesa. Pesa ilipokuja ikaingia mkononi mwa mtu. Yule mtu baada ya ile pesa aipeane skuli, kamati ya skuli siko pale, washughulike. Yeye hakufanya hivyo.
Nani pesa?
Alijipangia tayari yeye, akaagiza mchanga yeye, kwa akiulizwa vipi asema mimi nishafanya, hata floor haikumalizika kabaki hivyo. Asema hata anawadai. Sasa
Corruption. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba corruption inaua jamii.
Ni kukuregesha nyuma, unakumbuka what happened to Maweo?
Hebu no, for the kwa faida ya ma viewers, hebu tugusie
Maweo ule mradi aliofanya Atoa for the first time, alikuwa amekuja na mradi mzuri sana huu environment kuhusu mambo ya usafi. It was a very good program ambao ule ungezalisha mambo mengine, mambo mengi sana.
mengi sana.
Lakini what happened? Mwisho ufanyaji kazi, pesa zinatumwa na Atoa, pesa watu hawafanyi. Mradi ukafanya nini? Ukalala. Ulipolala kuna ule punda ambaye amenunuliwa na jamii, watu wamejichangia, yule punda naye wakamuuza.
Hebu hii si historia ya punda hii nayo ya kuchekesha.
Umeona sasa?
Ah, ngoja.
Sasa kuna vitu kama hivyo.
Ule punda alienda wapi?
Yule punda aliuzwa, kwani ni siri? Sasa ukiona watu waliochangia kama kina Wamuho, kina Tatiana, watu wametoa pesa zao wamechangia huyo punda ili asaidie kwa hiyo mambo ya usafi.
Ay, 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 ay. Ha? Ilisemekana sijui
Urongo.
alipotea sijui.
Kusema ukweli, mimi sina siri, mwenye kuona naone, mwenye kusikia nasikie. Punda aliuzwa.
Na watu akashika pesa.
Watu wamekuja wataka uongozi kwa tamaa ya ubinafsi, matumbo yao, ambao si vyema, si vyema,
Ah, si vyema. Kama ni hivyo si vyema.
si vizuri, si vizuri.
Sasa nini lifanyike kwa experience yako tukimalizia, kwa sababu tumejaribu kuionyesha picture, sasa tunajaribu kutafuta suluhisho ndio tusepe. Sasa
Wajua nani ni hakimu, kuna shida. Kitu cha kwanza ni hiyo transparency hakuna. Alafu lingine zaidi, uaminifu hakuna.
uwazi. Uwazi.
Nafikiri mpaka hii mara tangu ilipoanza kufikia saa hii, Mararani ilikuwa ina basari ya kivyake. Nafikiri umesahau mambo ya basari.
Hiyo hatu lazima, hiyo lazima, hiyo lazima.
Unaona mambo ya basari. Hii ya basari kusema ukweli, kama yani watu ni waaminifu na watu wanaolo wazi sahihi, Mararani ingekuwa na pesa mingi sana. Tulikuja tukafomu hapa basari.
Kuna watu wanakataa, wengine mimi kama uliona kwenye group kuna kipindi fulani ilikuwa tuna na Clinton na nini
Nakumbuka walikuwa mnajadiliana nini, lakini grupu ilifomiwa kweli, grupu mpaka viongozi wakachaguzwa huyo wetu.
na chairman akawa nani Amos.
Kuna vitu unaona, kuna vitu vingine sasa ilipoanzishwa ile basari, hata mimi ni mmoja wao kwanza kuchangia, tulikuwa tunalipa 300 300 kila mwezi, lakini vile ilivyoenda hata sijui ilienda vipi.
Tuta Na michango kawa napata kule
Michango ilikuwa inapata, lakini vile ilivyoenda hatujui kama ilikuwa inaenda vipi.
Yeah.
Lakini sasa ingekuwa tuko mbali. Yaani kwa ufupi sasa hii basi kama ni kuanza mambo Mararani kulingana vile nilivyouliza mimi, mitikasi ya Mararani sasa hii yani ni yaanze upya tena kupitia kwa viongozi. Kama pengine MCA basi aanze kusimamia karibu kila pande. Kama ni wa maendeleo, kama ni wa elimu, kama ni wa usafi, afanye vitu official.
Yes, vitu viko official. Cabinet, yani atengeneze serikali.
Watu wajiamulie wenyewe, huyu ndio atafaa, huyu hafai, huyu hapana, huyu ni sawa, vitu kama hivyo ni very important.
Yes.
Na huu ndio wakati mzuri kwa viongozi wetu waanze mradi kama ile. Kuliko wengine utajisukuma wenyewe. Lakini ulikuwa ni mradi mzuri sana huu wa usafi.
Kwa hivyo again ku clarify, basari ya Mararani ilikuwepo na ikatokezea vitu vilivyotokezea, but confirmation from mzee kwamba ilikuwepo na ilikuwa formed. Sasa tukimalizia kiukweli, wewe uko tayari kufanya mimi hata niwataje majina. Kwa mfano wewe uko tayari kufanya kazi na Kamete bumper to bumper kwa ajili ya Mararani, ama uko tayari kufanya kazi na uongozi ambao uko sahihi kwa minajili ya kusogeza Mararani mbele? Ama you think lazima mwanzo kwanza kufanywe uchaguzi kisha?
Mimi hata si uchaguzi. Mimi kitu ambayo nimekutangulia kukuambia ni kwamba mimi naomba yule bwana sub chief aje amweke mbele ya jamii mzima, aseme mimi huyu ndio mtu wangu, na mimi niache kule kusumbuliwa. Si nimekuambia kuna majukumu mengine nahusishwa mimi.
Mpaka sasa.
Aje aseme mimi kuanzia leo Mararani bwana, huyu bwana tulimweka kanda, lakini nataka huyu ndio afanye hiyo shughuli, mumjue kuanzia leo. Maanake kabla hivyo mimi bado nasumbuliwa mpaka sasa hivi. Kuna baadhi ya watu wa serikali wengine wanaongea na mimi. Ha? Vitu kama hivyo sasa.
Chifu, hii lazima hii udili nayo, kwa sababu I think tukiweza kusuluhisha hii tutafungua mwamko mpya ama tutafungua mlango mpya wa maendeleo, kwa sababu Tutapokuona kwamba ile serikali iko clear and transparent na kuanzia chini mpaka juu inajulikana nani ni nani na nani ni nani, nani anafanya nini na wapi, I think itasaidia sana kuondoa hii suitafahum. I think hata mimi pia naungana na.
Kwa ufupi ni kuwe na uwazi na transparency.
Una maneno yoyote kwa wana Mararani, wanakijiji wenzako, nasaha, maoni ama advice tukimalizia?
Mimi siwezi nikaongea sana, lakini kama ninavyoamini mimi, kitu cha kwanza huwa ni security is very very important. Mahali kwenye usalama kunaleta mambo mengi sana. Kwa hivyo usalama kufikia saa hii niwe very tight. Ningeomba wale watu waliowachagua ambao hata watu hawawajui, wao nyumba kumi wake waliowachagua ambao hata watu hawawajui, waanze hii kazi ya kwenda door to door, wajue mgeni ni nani, wajue ni vipi ni vipi, vitu kama hivyo vitakuwa ni muhimu sana kwao. Mimi hata si lazima na huo uongozi, lakini huwa sitaki jamii yangu, yani vile tulivyoanza nayo, iende ifikie mahali wengine waje nishtakie sijui ni hivi, mara ni hivi ni hivi, huwa si vyema. Yeye kuendelea naendelea, hata sina ubaya naye mimi, hata sina ubaya naye.
Very nice. Na mnaweza kufanya kazi
Mimi hata mara mingi yeye inabidi anihusishe, japokuwa mengine huwa haniambii, lakini kuna mengine inabidi anihusishe.
akikwama lazima
Maanake mambo mengi hajui. He is very new kwa ufupi yule bwana.
ha?
Yule ni mgeni sana, hajui chochote. Very new.
Kwa hivyo Bwana Kamete, kama ulivyomsikia Bwana Diwa hapa kwamba yuko open to collaboration na kwa assistant chief lazima aweke wazi uongozi, na I think tukipata hizo milestone mbili itakuwa ni mwanzo mzuri sana, tujue the clear picture ya serikali ni gani na chain yote, then watu waanze collaboration. Hata it's okay kutofautiana kimawazo, kifikra, it's okay, but as long as ikiwa tutaweka matakwa ya jamii yetu mbele ya matakwa ya kibinafsi, I think tutakuwa tuko sawa kabisa. Tukimalizia, kuna swali moja pia la kizushi, hilo ndio tutafunga nalo hilo.
Kimumalize. Malize.
La kizushi. La kizushi. Unajua sisi ni Waafrika na Waafrika tuna zile mentality zetu za Kiafrika na tamaduni zetu na mila yetu. Utasikia mtu mwingine, hiyo tena nataka ufunge nayo chapter tena, ukiangalia pale kwa nini wale ambao wanasema oh, la Mararani kuna wachawi, sijui Diwa ni mchawi, sijui nini sijui nini, hizi fikra za mambo uchawi, kurogana, sijui nini, kuanga, sijui nini, unawaambia nini watu wenye fikra hizo za kiduni? Mimi nazichukulia.
Wajua kuna vitu vingine mtu atajiongelea tu, alafu baadaye utamuona mwisho wake yeye ndiye amejiona, yani ni kama alijitamkia, mara narudi kwako wewe tena nakwambia pole bwana. Mimi kwa kusema ukweli sijajaliwa kuwa na vitu kama hivyo. Lakini sasa mtu kama ana nia kuharibia jina, kuna njia nyingi atakuharibia jina, kama vile umeambiwa kwamba mimi nauza viwanja mara mbili mbili.
Yes.
Mimi sina viwanja wala siuzi viwanja. Sasa kuna vitu vingine ni kama hivyo, ni propaganda za watu.
Propaganda.
Wajua mtu akiamua kuharibia jina ana njia nyingi sana za kuharibia jina. Lakini nikuvisikia, hata mimi husikia mara ho nimeminywa, wala umefanya nini, kama hata kama viko, lakini mtu
Wewe husiani na vitu kama hivyo.
mimi sihusiani na hivyo vitu, lakini kuna watu wale ni ya kuharibia jina, kuharibia jina.
Kwa hivyo jamii, jamani, tusipende kurushia watu lawama vitu kabla hatuna uhakika navyo. Ni vitu vya kusikia, vitu vya kudhani. Tupunguze dhana katika jamii yetu, kwa sababu hiyo dhana ndio inaleta migongano mingi. Tuweke ukabila kando, kwa sababu sorry, lazima nimalizie pia kwamba hii issue ya ukabila, kuna watu wameanza kuleta sijui Waswahili Wagiriama, kwa sababu wakitumia hizi siasa mbaya za kugawanya watu kwa misingi ya kidini. I think tunaomba wana Mararani na uongozi wote kwa ujumla tushikane mikono, tusikubali kugawanywa kwa njia ya kikabila ama kidini, kwa sababu siasa ni kipindi tu kitapita. Mwisho sisi ndio tutabaki tukila ugali pamoja, Tukila wari mbomu pamoja. Kwa hivyo napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Bwana Nilson, hata kama hakulitaja jina lake kamili, natumai anaitwa Nilson Diwa mwenyewe.
Wilson.
Wilson Diwa. Wilson Diwa kwa maarufu sana Mzee Diwa. It was a pleasure, nimefurahi sana kuchukua wakati wako kuja kutupatia uwazi fulani kuhusiana na huu mji wetu, kwa sababu kila mmoja acheze pati yake, na sisi pati yetu kama Lamu Digital kupitia kipindi cha Data Datani ni kujaribu kupeana information na ni kupiga story ili kuweza kuondoa ile matandu, kuondoa ile suitafahum, lile vuguvugu, joto joto, ili watu wawe na uelewa zaidi kuhusiana na mambo yanavyoenda na yalivyo kiuhalisia, bila kusikia kwa third party. Mtu asikie kwake, mtu direct kwamba mwenyewe, sio mtu fulani alisema, ili tuweze kuwa katika mstari mmoja kwa min ajili ya watu wetu na jamii yetu, kwa sababu hata sisi pia tungependa tuishi katika very peaceful community ambayo ina prosper kila leo, na sisi tuwe mfano hata vijiji vingine vije kujifunza kwetu. Kauli yako ya mwisho tukienda zetu.
Mimi kitu ambacho nikisisitiza sana ni kama ulivyotangulia kwamba ningeomba jamii ya Mararani tusiingie kwa siasa na msingi wa kikabila wala dini. Ningeomba sote tuwe kitu kimoja. Sije ukasema huyu ni kabila fulani, huyu ni dini fulani, hiyo kitu tuweke kando. Tukienda tuende kama Wakenya sote, kura ni siri yako, tupige kura kama kawaida, kama tulikuwa tukipiga miaka yoyote. Kwa hiyo machache pia mimi nawaambieni asante watu wa Lamu Digital, asanteni, asanteni sana.
Lamu Digital, Data Datani. Kwa Kigiriama, tutoke kwa Kigiriama, nipatie watu wa mjini na wa address, waambie unaambaje?
Mimi kwa futi nambo za shukurani kwa watu wa Lamu Digital kwa maoni nzokala nago haha kuelezero hali irijo Mararani irijoanza na paka haizofikira paka umuvuhanoro kuza bala kwangwa vivi kuzakala na mabadiliko atu wa nyumba kumi mangira atu anginye tokala jaribu kurekebisha kidogo humanye hundangirangira yani ni mtikasi yani ambayo ndo humira kuhakikisha kwamba umudzi wa kwehu uzakala usalama na here manyasho vivi kare hunayera upande wa siasa vivi uchaguzini bengenza fukale salama fukale na umakini ukale usingize ukabila wala dini wala mambo mangine hukale zavirosha kapinduro kala ukiangwa ni utu fulani ni utu fulani ili ukale na amani uzidi kuishi tototo andani ya Mararani. Kwa machache namshukuru naombera asanteni.
Rihoho mtumia. Thank you man.
Karibuni Data Datani Show. Pata data kamili.